Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Hujambo, karibu kwenye SalamaNa. Mimi ndo Salama mwenyewe. Kwenye meza huwa tunaalika ndugu, jamaa na marafiki kwa ajili ya kusikiza stori zao ambazo kwa kiasi fulani zitatuinspire kwenye maisha yetu. Udi ambao wanatumia kwa ajili ya kuweka kwenye chichezo chao ili panukie, na sisi bila shaka tunakuwa tunautaka ili na sisi kwa kiasi fulani tunukie kama wao. Karibu kwenye SalamaNa WALTER Chilambo. Walter, kabla tujaendelea naomba tusali.
Naam. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai, tunasema asante kwa kibali, asante kwa ulinzi, asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako ulio mkuu. Tunapokwenda kuanza kipindi hichi, tunahitaji Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi, akatuongoze katika kuzungumza, katika kujibu maswali, lakini katika pia kushirikiana katika yale ambayo tutakwenda kuyazungumza. Tunaomba ukatuongoze kwa Roho wako na ulinzi wako ukawe pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen.
Amen. Mambo
Safi, kwema.
kwema. E bana, toka mara ya mwisho nilivyokuona umekuwa sana.
Naam. Nashukuru sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Nataka kujua siri ya mafanikio yako aisee.
Sijui nikwambieje, lakini siri ya mafanikio yangu ni kutulia tu magotini kwa Mungu, na tangu nilivyoamua kuswitch tu, siri ya mafanikio yangu ilipatikana hapo. Kutulia nyumbani kwa Mungu. Yes.
Kutulia nyumbani kwa Mungu.
Yes.
Powerful. Kwa kijana ambaye tuseme kama wewe, ambaye taifa zima linakujua kwa kipaji chako, kwa jinsi unavyojibeba.
Naam. Yes. Naam. Yes. Naam.
I'm sure kwa maisha ya kawaida ya mwanamuziki yoyote, huu ndo ungekuwa wakati wa kuenjoy sasa, au sio?
Kabisa, kabisa.
Kupita na wa kila rangi wa kila umri, kama ukiamua kupanga hata hivyo. Lakini ukaamua kutulia.
Kabisa.
Kipi kilisababisha?
Unajua huko kwenye nilikuwa secular mean, kuna changamoto nyingi. Wewe unajua upo kwenye industry miaka mingi sana. Si wengine tumekuwa tunakutazama, so unaweza ukawa una experience kubwa. Mimi nimekuja kwenye experience kidogo sana, lakini nafikiri mazingira hayo hayakumatch na mimi sana sana. Unajua tangu kule nilikuwa sio mtu wa hivyo, yani nilikuwa tu ni mtu naonekana ni mtu mpole, naonekana ni mtu vipi. Kwa hiyo niliona sio mazingira yangu ambayo naweza nikakaa huko nika match nayo nika nini, nikaona tu hapa sio kwangu, lazima nitafute sehemu ambayo mimi nitakuwa comfortable, nitaweza kuishi maisha yangu ambayo nimekuwa nikimuona mama yangu akinifundisha, nimekuwa nikiona ninafundishwa kitu hiki na hiki na hiki, so ni lazima pia na mimi mwenyewe kwenye maisha yangu nitengeneze mapema, kama nitengeneze na Mungu, lakini pia mimi mwenyewe nitengeneze njia ambayo itanipa heshima siku zote kuliko kunipa heshima ya muda mfupi nikapotea, nikawa na stress, nikapoteza direction ambayo nilikuwa nayo pindi ninatamani kuwa Walter Chilambo. Yes.
Sasa unajua mimi na marafiki ambao ni wapole kama ambavyo wewe uko, lakini shughuli zao chini ya carpet ni kubwa sana.
Naam. Naam. Hatari sana.
Umeshasoma kiasi kwamba ukiletewa kesi yake kwa mtu ambaye hamjui, anasema bana, unajua.
Unaona unamuonea kabisa.
Lakini mimi kwangu najua kwamba huyu wewe kwako iko vipi? Yaani ulisema, umeniambia mwanzo kwamba haikuwa, yani sio mambo yako.
Yes.
Umejuaje kama sio mambo yako? Kulikuwa kuna vishawishi vingi ambavyo labda ulijaribu kufanya na matokeo yake yakawa sio mazuri, ama uliona kupitia kwa watu wengine na ukaona kwamba hii sio kwa ajili yangu?
Na sidhani kama niliona kwa watu wengine sana sana. Mengi nimeyapitia mwenyewe. Yaani unajua hakuna kitu ambacho sikufanya.
Unajua unapokuwa sehemu fulani unatamani na wewe kila kitu kifanye ili umatch na mazingira. So yani sijui kuvuta, sijui kunywa, sijui wanawake, sijui kufanya nini. Yani kila kitu unajaribu, unatamani kufanya hiki, labda utakuwa labda ndio uonekane mtu fulani, unatamani hata kutafuta skendo, unatamani kufanya kitu fulani hapo labda ukue zaidi. Lakini baadaye baada ya kuvitumia vitu vyote, nilianza kuona napoteza focus. Nilianza kuona napoteza mwelekeo wangu. Napoteza hata ile heshima fulani inaanza kupotea kwa ndugu, marafiki, lakini hata watu ambao wananizunguka kwamba sasa niko labda na bosi fulani, nimefanya tukio fulani, au kaniona na mwanamke, au kaniona ninavuta, au kaniona nimelewa sana, nimerudi usiku, nimekuwa si behave vile ambavyo watu walikuwa wakitegemea Walter atakuwa. So baadaye mama pia mzazi wangu akaja kuona, bwana mbona kama sikusomi, yani upo kama haupo, yani hufanyi vitu vya maana, upo tu, yani vile ambavyo nilikuwa nategemea utakuwa sivyo hivyo ambavyo upo. So ukianza kusikia maneno ya mzazi tena inabidi nao ujikague tena mara mbili mbili kwamba hivi ni kweli nafanya hiki, faida yake ni nini? Mwisho wa siku nitakuja kuwa chizi hapa, kipaji changu nilicho nacho watu wakanitambua kitapotea, kwa sababu ukifanya hivyo vitu muda mrefu unaanza kuona hata creativity inaanza kupotea. Ule ufanisi wako wa kufanya kazi unapotea, ubora ule ambao watu wanakuona unapotea. So baadaye nashukuru nilikutana na mtu ambaye alinifanya nianze kuhama kwenye hayo mazingira kabisa na kuyaacha. Lakini kilichonisaidia sana ni kupunguza marafiki kwenye maisha yangu.
Kwenu mko wangapi?
Tuko watatu tu, mimi ni wa pili na ni wa kiume peke yangu.
Aha, kwa hiyo una madada wawili.
Yes. Yes.
Na wazazi wako ni watu wa aina gani? Bado wapo?
Wazazi wangu wapo wote wawili, lakini mama yangu, mimi nimeishi na mama tangu nimezaliwa mpaka hivi unavyoniona. Nimeishi na mama tu. Babangu alikuwa na familia yake nyingine ambao naye bado yuko na familia yake, lakini wazazi wangu wote wawili wapo.
Wakati unakuwa wewe haumuoni mzee nyumbani.
Naam.
Kwa kiasi fulani imekufanya na wewe utengeneze maisha yako kwa kiaina fulani ili kuweza kuepuka ile ambayo uliiona, ama ni kitu tu ambacho kilitokea ambacho umepitia, hakijalishi kitu chochote katika maisha yako ya leo?
Kuna vitu kwenye maisha ujue, watoto tunakuwa tunaona vitu vingi. Tunapokuwa na wazazi wetu majumbani tunaona vitu vingi, tunakuwa tuna siri nyingi, tunakuwa tuna vitu vingi ambavyo vinaumiza kwa namna moja ama nyingine. Lakini mtu ukichukua kwenye upande wa tofauti, unaweza ukachukua tabia fulani kwa sababu umekuwa nazo. Lakini kumbe ukichukulia ile namna pia kwa upande wa uzuri, unaweza pia ukajifunza ili pia kizazi chako kisije kuwa kama namna ambavyo wewe uliishi, ili pia kuleta usalama kwenye familia na koo ambazo zinaendelea. So nimekuwa na mzazi mmoja na lakini baba pia yupo, lakini nimekuwa na mama tangu namuona mama anahangaika, namuona mama ananisomesha, namuona mama ninapitia challenge za kuja kushindana, sijui kufanya nini, namuona mama. Nikiumwa namuona mama, nafukuzwa ada shule namuona mama, nikifeli nikifaulu namuona mama ndo anapambana na mimi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ya obvious, yana kidogo ukikaa ukivifikiria hivyo kwa sasa hivi unaona kabisa maybe baba angekuwa na angeweka concentration pia kwangu, labda nisingekuwa hivi, labda ningekuwa kwenye maofisi huko, nisingekuwa mwanamuziki, nisingekuwa labda hivi Walter kama ninavyojulikana sasa hivi, labda ningechelewa, inge take time kwa sababu kipaji tu kipo. Lakini pia kuna vile nilikuwa namuona mamangu ana struggle kutufanya sisi tukue na katika mazingira ya baba tofauti, unaelewa. Kwa hiyo ni changamoto hapo pia. Mama asingetukuza kwenye hali ya upendo, labda nisingekuwa nampenda babangu mpaka leo.
Samahani tunabaki hapo Walter, kwa sababu hili ni swala ambalo watu wengi wanapitia.
Naam. Yes.
Mimi binafsi baba yangu simjui. Sijawahi kumuona wala sijawahi kumsikia. Na hata humu ndani tukikaa nadhani pengine 80% yetu tuko kama hivyo.
Okay.
Na ni vitu ambavyo tunaongelea sana kwenye hii meza.
No, no.
Lately kulikuwa kuna video, hiyo story mimi naijua kabla hata haijatokea kiivo, kuhusu Omi na baba yake. Omi naye alilelewa na mama yake.
Yes.
Alipofariki alilelewa na bibi yake. Baada ya Omi kuwa Omi, mzee wake akaanza kumtafuta. Na rafiki zangu wengine pia ambao iko hivyo hivyo, including wewe.
No.
Sasa story yako naijua.
Yes.
Unadhani Katika mioyo yetu tunatakiwa kuwasamehe hawa watu, pengine kwa sababu hawajui kitu ambacho walikuwa wanakifanya, au tuendelee kuwapenda wale ambao siku zote wamekuwa pale kwa ajili yetu, na hao wengine tuwe tunajuana nao tu.
Kwa upeo wangu, kwa kiasi ambacho mimi nakiona, kwanza Biblia inatufundisha kusamehe. Mimi kwa wokovu ambao nimejifunza, Biblia inatufundisha kusamehe, tena samehe kabisa. Kwa hiyo inaumiza ukipitia kwenye situation fulani, unamuona mzazi anakuja kujitokeza baadaye. Unajua wengi unakuta wamepitia huko tu na mama, unakuja unamuona baba baadaye anakwambia, anakuwa proud na kile kitu ambacho hajui umefikaje, hajui ilikuwaje kuwaje mpaka ukaweza hata kuimba tu, hajui ulipata mawazo gani hata kukumbuka kwamba kuna sehemu fulani jamani na mimi nikaonekane. Yani hajui chochote, wala umesoma vipi, umefeli, umefeli, umefaulu, hajui chochote. Baadaye ukamwona ameibuka from nowhere akasema mimi ndio fulani mimi. Sawa, reality haitapotea. Lakini kama binadamu huwa inaumiza sana. Yani kwa mtu akikaa na roho ndogo anaweza akaongea vibaya mno kuhusiana na hiyo, hata akakufuru kabisa. Lakini ukirudi kwenye Mungu anataka, Mungu hataki hivyo. Mungu yuko tofauti na mawazo yetu sisi. Mungu anataka tusamee 7 mara 70. Tusamee na tusahau kabisa. Itabaki tu utaumia, lakini tunapaswa kusamee na kukikumbatia hicho kitu hata kama isipokuwa 100%. Lakini moyoni mwako unatakiwa uondoe kitu fulani, kwa sababu reality inakuja ni babako. Yaani wewe bila huyo wewe usingekuja. Huwezi jua kipindi ambacho wewe unafika, kipindi ambacho wewe unaishi unateseka hayo maisha umuoni, alikuwa anapitia kipindi gani. Unaweza kukuta hata wewe mwenyewe unasema tu hivyo, lakini kumbe na wewe unapitia kwenye situation ambayo na yeye alikuwa anapitia. Utakuja kuna wewe kulaumiwa baadaye kwa watoto, kwa sababu kuna roho huwa zinatembea. Utajikuta na wewe pia umeacha watoto kwa mtaani, unakuja baadaye unakuja kumsikia naye Omi watoto wake wanalalamika huko, baba aliniacha. Kumbe zile roho huwa zinatembea. So ukisamee na kuzivunja hizo roho, kizazi chako cha baadaye hakitaweza kuchukua tena hayo maroho. Lakini ukisamee na kusamee kabisa, na baadaye ukakikumbatia, baadaye ukaendelea kuishi na huyo, hata kama sio sana 100%, hata usipompa matumizi yoyote, lakini akipata msamaha wako, hata kwa Mungu pia unapata baraka zako. So sidhani kama tunatakiwa kuyakumbatia na kubeba makosa kwamba alimuumiza mama, aliniacha, tulipata tabu kufanya nini. No. Japo sasa ukirudi kwenye reality inaumiza sana. Utajikuta hutaki hata kumuona, hutaki kumsikia kabisa. Lakini si sawa.
Jina lako nani?
Walter Godfrey Chilambo.
We ni mtu wa wapi?
Mbeya.
Ulizaliwa kule?
Yes, nimezaliwa Mbeya, nimekuwa Mbeya, nimesoma Mbeya, kila kitu nimetokea Mbeya kabisa.
Kwa hiyo na mazako pia yuko kule.
Mamangu anaishi Mbeya mpaka leo, anaishi Mbeya.
Da, ulifikaje?
Huku baada ya kumaliza form 4 2019 kama sikosei, yeah. Ndo nilikuja Dar es Salaam kutafuta maisha nikiwa mdogo sana. Ndo nilikuja kuanza kutafuta maisha huku. Ilikuwa ni vurumai kidogo na mama, si unajua tena. Ilifika hatua nilimwambia mama sitaki tena shule. Kutokana na haya ambayo tumetoka kuya discuss kwamba sasa mama utakuwa unapoteza tu hela peke yako. Pia hata mimi concentration ya kusema tu nisome vizuri yani haipo, unaona na kitu fulani na nipe nafasi nifanye. Akasema hakuna receipt kwanza, ufaulu, ukishindwa hii nitakuruhusu. So lakini baadaye nikaenda tena nikafeli tena. Yaani kichwani kwangu tayari no, yani kichwani tu yani tayari kushaingia vitu vingine.
Maksudi au?
Unajua kijana kushaingiza vitu vingine kichwani, yani shule tena inakuwa tena haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo nashukuru baadaye akaja akaniruhusu, ilikuwa 2009 mwishoni au 2010 mwanzoni kabisa nilikuja Dar es Salaam, simjui mtu, lakini baba yuko hapa. Sikuwahi mtafuta kabisa. Yaani mimi nimekuja kutafuta hapa maisha, nimekutana na watu baki wasionijua wala siwafahamu kwenye maisha yangu. Nilianza hapo kutafuta maisha.
Ulivyofika ilikuwaje? Naomba kama utojali, naomba unipe hiyo story.
Naam.
Yaani siku ambayo unatoka Mbeya, ulipewa nauli au ulikuja na kwenye gari la maparachichi?
Nakumbuka siku ya kwanza mama Nilibishana sana, nikamwomba mama, yani mama aliniruhusu kishingo upande sana mimi kuja Dar es Salaam. Akasema sasa unaenda kule, sasa kuna shangazi, kuna babako, lakini siwezi kuruhusu muende kwa babako, wala siwezi kuruhusu kakae kwa shangazi. Sasa utafanyaje? Ikabidi nimdanganye, nikamwambia mama, hapa mimi na rafiki yangu huyo, alikuwa anaitwa, huyo rafiki yangu alikuwa anaitwa Michael Chilambo. Tulikuwa tuna match majina. Akaniambia, nikamwambia bana kuna rafiki yangu ambaye kwao unyama, mimi naenda pale, kwa hiyo fresh. Tukawasiliana kwa hiyo na Michael, nikampanga kila kitu, lakini sijui nakwenda. So tukatoka hapo, nikatoka, mama akanipa hela. Nakumbuka nauli ilikuwa tu ni ndogo. Sidhani kama kipindi kile ilikuwa nauli hata inafika 35,000, sidhani kama ilikuwa inafika. Mama alinipa hela ndogo sana. Nakumbuka Ubungo, nimefika Ubungo nilibakiwa na 1000 kwenye mfuko. Nilikuwa na buku tu. Ndo jamaa wangu nikampigia, sijui Dar es Salaam ndo naiona Ubungo, magari ni mengi, sielewi nipande lipi, sielewi nifikeje. Alikuwa anaishi Keko Magurumbasi. Nikampigia akanielekeza, mwanangu, chukua gari la Kariakoo au la Tandika, panda hapo, shuka Kariakoo, chukua tena, au gari la Tandika inaweza kapita moja kwa moja, ama ukishuka Kariakoo vuka upande wa pili, tafuta gari la Tandika itakupitisha Keko Magurumbasi. Nikafanya hivyo, namshukuru Mungu. Nikafika vizuri mpaka tukaonana na jamaa, tulikaa tuliongea sana mpaka saa 6 usiku, nikamsimulia the whole situation ya kwangu. Baadaye nikamwambia sina pa kulala, sijui nifanyeje.
Hapo mko nje.
Tuko tu nje. Yaani sijui hata naenda kulala wapi.
Ujala.
Yaani hapo nipo tu yani. Tukaongea naye pale, tukapiga story. Mwanangu vipi baadaye tupiga piga story, ndo akanakumbuka aliniletea wali na maharage. Basi akanitambulisha tu pale nyumbani kwao, akanikaribisha ndani. Bado hapo mimi nilikuwa sijui pa kulala.
Wewe umemjuaje Michael kwanza? Tuweke pause.
Nimesoma naye. Okay, acha nikurudishe nyuma.
Okay.
Michael Chilambo tumesoma naye wote. Mimi nimesoma Sangu Secondary. Kwa hiyo shule nimesoma na ujamaa. Tukawa marafiki tokana na majina yetu yanafanana, jina la mbele linafanana. So tukawa marafiki, urafiki wetu ulianzia hapo. Kwa hiyo tumesoma wote 1 mpaka 4. Kwa hiyo tulikuwa tunafahamiana, tunapiga story, tunacheza mpira wote, yani no.
Alikwambia uje da?
Mimi na yeye yani kabisa mawasiliano yao ya kuja Dar sijui ni hatujawahi kuongea. Hatujawahi kabisa. Yaani hiyo ni mimi naenda kupambana nikatafute muziki. Yes, yani hiyo ndo goal yangu ilikuwa ninaenda kupambana kwa sababu ya muziki. Cause tangu shule alikuwa wananiona mimi nilikuwa napenda kurap sana. Mimi nilikuwa na rap, mimi nilikuwa sijui kuimba kabisa, nilikuwa na rap tu. So nikatoka hapo hapo nafikiri nimekuleta kwa huyo jamaa Mike.
Tuende kwenye wali maharage sasa.
Yes, kapiga wali maharage pale, akanikaribisha kwa wazazi wake. Bahati mbaya nafikiri wote wamefariki saizi, sikia juzi kati amefariki wote. So ni akanitambulisha pale, tukazungumza nao, akaanza kuniuliza maswali, wewe Chilambo wa wapi, wewe hivi, tukaongea ongea nao. Baadaye bado tunaongea, bado akili yangu nalala wapi? Haipo. So kumbe jamaa wangu alijiongeza, baadaye akaniambia mwanangu, tutaangusha hapa hilo ghetto sasa. Tutaangusha kwa Magurumbasi, nafikiri unafahamu.
Ndio.
Ya, yani kule ni mfenicha tu. Ni full makelele, yani kuko hivyo, kuko rough tu, ni uswahilini sana. Lakini namshukuru Mungu, siku ile nikapata hapa kujihifadhi, tukaamka asubuhi yake. Maisha yaliendelea kuwa magumu sana. Na nilikuwa namficha mama kwa asilimia kubwa sana kwamba mimi naishije, kwa sababu mama nikimwambia naishi vibaya atanirudisha kwenye ambako nisikutaki. Yeah. So tumeishi maisha magumu sana hapo Keko Magurumbasi.
Ulikuwa unafanya kazi? Kazi yako ya kwanza ilikuwa ni ipi?
Mimi nilikuwa kazi yangu ya kwanza ambayo nilikuwa napata hela ya kula ambayo ni 300 au 500 au 1000. Au akina Michael nje walikuwa wana kibanda cha kubani CD. So nilikuwa nasaidia. Ikafika wakati nasaidia saidia sometimes wananiachia kabisa. Ikawa kama kasehemu ka kazi yangu. Kipindi hicho zilikuwa zile nini, kuna zile Motorola zile, kuna Motorola, kuna masimu fulani fulani.
Hiyo 2009 hiyo.
2009, 2010 hizo zote ni bado nilikuwa pale. Nimekaa sana hapo Keko. Nilikaa karibu mwaka mzima na. So tumeendelea hivyo, hiyo ndio ilikuwa inanifanya mimi nakula. Kwa hiyo lazima nao utabana kailo, usisubiri upewe, kwa sababu ilikuwa ananiambia wewe kaa hapo then utajijua mwenyewe huko. So ni at least nilikuwa nakula. Nikaja kukutana na ndugu yangu pasipo mimi na yeye kujuana. Michael akaniambia bana, hapa nyumbani wameshaanza kuzingua. Baada ya kukaa kama wiki tu. Kwa kama wiki mbili hivi, akaniambia bana, yomo hapa wanazingua mshikaji wangu. Sasa unajua tena hapa chakula tena. Yaani ni kama sasa mimi nilikuwa nakula tu pale, sometimes nikikosa hela nakula hapo. So unajua tena maisha kule nao magumu, akiona unaongezeka mtu usomeke hata unafanya kitu gani, hiyo kitu kidogo inakuwa sio kizuri. So baadaye akaja akaniambia bana, nina mwanangu mmoja anapiga piga mafenicha na fundi simu wa Kariakoo, Ngoja nimuombe geto lake. Geto lake liko mbele kidogo. Nikamwambia basi poa, nashukuru mwanangu. Bahati nzuri akampigia simu mbele yangu, akaongea naye, akamwambia poa mwanangu basi. Mpaka mimi nimkubalie, ngoja mimi nikamwambie mama, maana mimi mama ndo ananilipia rent hapa. So lazima nikamwambie mama ili amruhusu huyo mtu mgeni ambaye mimi simfahamu. Yeah. So nikakutana naye huyo jamaa anaitwa Newton. Newton huyo sasa, huyo ndo maisha yangu yote mpaka anakuwa Walter Chilambo. Huyo ndo mtu ambaye amenisaidia sana. Amenisaidia sana sana. So akanipokea vizuri, tukawa tunaishi maisha magumu mno, yani maisha magumu sana. Tukawa tunakaa kwenye chumba ambacho yani mlango wa choo na geto letu vinaangaliana. Kwa hiyo yoyote anayeingia pale wewe unamuona, na chochote anachokifanya pale, harufu zote, sijui kitu gani chote kinaingia hapa chumbani kwetu.
Kwa hiyo ulikuwa unajua kila aina ya vijambo na nini na shughuli za watu.
Na ndo tulikuwa tunaishi. Yaani ni
Yaani ukimwona mtu nje kwa
unaona kaza huyu mwamba lazima nitoke hapa. Kwa hiyo nimekaa pale, tumekaa na bro, yani tumekaa maisha marefu sana, nilikuwa namsaidia pale vitu vingi, naenda kwa wazazi wake. Baadaye tukaja kugundua kwamba sisi ni ndugu, mjomba wangu mimi, kaka mdogo wa mamangu mimi, mzazi mdogo wa mamangu. Aliwahi zaa na mdogo wa mama yake huyo bro.
Haiwezekani.
Yes. Nafikiri kuna namna nikiwa naongea na mama, ana note vitu, ana note vitu, ana note vitu. Baraka ananiambia, ngoja jamaa, hebu tuongee vizuri leo. Wewe ni mtu wa wapi? So katika story story tukagundua sisi tuna share vitu fulani, ni ndugu kabisa. Ndio pona pona yangu ilikuwa hapo. So kutafuta tafuta, nimeuza chips pia, vile udai waka tule bana, weka jiko hapo lipate moto, osha sahani ule. Unajua zile. So hizo tumepitia zote zote, nimeisha hayo maisha hapo Keko. Kwa Keko mpaka natoka kwa Walter Chilambo, nimetokea Keko Magurumbasi.
Watu wa kule wanakujua?
Watu wa Keko. Ya, mpaka serikali la mitaa liniletea barua ya kunishukuru kwa kuwainua kwenye mtaa wao, kwamba star ametokea mtaa wao. Yaani kama kuna watu wataangalia hichi kipindi watanielewa ninachokisema. Kwa sababu mtaa wao ndo mimi nikatoka peke yangu pale. Siku narudi, yani walikuja watu kibao pale, wakaja serikali za mitaa wote, sijui mwenyekiti, sijui nyumba kumi, sijui nani, wote walikuja pale kuniletea barua ya kunishukuru. Kwamba bana umekaa hapa lakini umetuletea heshima, Keko saizi ametoka mtu kama wewe, so tunashukuru. Wali appreciate sana kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu wa mcheshi na walikuwa wanaona yani mpole mpole, nilikuwa napenda kuongea na washikaji, kushinda shinda kwenye masofa mule nini, washikaji kibao walikuwa wananijua
Watu wengi wanapitia katika hizo situation.
sana.
Lakini pia asilimia kubwa sana huwa inafeli hapa katikati. Yaani wanajikuta wanafanya vitu ambavyo sivyo ambavyo walikuwa navyo kwenye mawazo yao wakati wanakuja mjini.
Naam.
Kipi ambacho kilikuwa kinakufanya wewe uwe grounded, useme kwamba hii sifanyi?
Kikubwa nafikiri ni ile guidance tu ya mzazi. Sometimes nilikuwa napenda kuongea na mama. Mama alikuwa bado anaendelea kunisisitiza kuhusiana na maisha ambayo naishi kule. So kuna zile tu za mzazi, bana kuwa makini, angalia wanawake, pombe hivyo yani. So lakini tu ni kitu sikuwa nacho hicho mimi ndani cha kusema kwamba labda naweza nikaiba au nikafanya kitu fulani cha ajabu. So ni ile tu mimi mwenyewe, yani sijui tu Mungu naye ana mambo yake. Unajua kuna vitu vingine ni yani hata huwezi kuexplain, yani huwezi kwamba nilipitaje pitaje, hata huwezi kuexplain kwa sababu kila mtu Mungu anamwandikia neema yake fulani na njia ambayo unatakiwa upite, ukutane nayo, ukutane na baraka yako ambayo Mungu ameiweka. So kuna vitu vingine ni yani huwezi hata sijui hata unaelezaje mtu akuelewe kwamba nilipitaje hapa. Kama kuna watu wengine wanasema bro, nataka nipite ulimopita, yani sio rahisi kupita nilimopita kwa sababu kila mtu ana njia yake ambayo anatakiwa apite ili afike kwenye destiny yake. So namshukuru Mungu imekuwa hivyo, lakini kumbuka katikati hapo nilikuwa naendelea kuhustle na muziki. So nikatoka kidogo da, nikakutana na wengine ambao wamenifanya sasa Walter akaanza kuimba. Kuna bro mmoja namshukuru sana anaitwa PG, sijamuona siku nyingi. Aliwahi nituambia bana njoo Moshi. Kuna ofisi fulani zilikuwa Moshi, alikuwa anafanya fanya pale production 2010 mwishoni kwenda na 11. Nilikaa karibu miezi 8 kama sio 8 9 Moshi, Boma ya Ng'ombe. Nimeishi pale. Kwa baada ya kutoka Keko nikamwaga bro, nikamwambia bana, huyu bro anasema ataenda kunisaidia mambo ya kimuziki, niende kule atanisaidia kurekodi. Nikaenda kule. So mimi nilikuwa naishi tu studio hivi chini ya carpet, tunakaa tu kwenye carpet. Nimelala miezi yote nilikuwa nalala kwenye carpet. Chakula hamna, yani ile mnapambana tu, siku nyingine mtakula mchele kama wa uji, una chumvi, yani tumefanya vitu vya ajabu ajabu, tumeenda kwa vibendi bendi kuimba imba. Kipindi hicho nakumbuka 20% ndo yuko wa moto, alikujaga Boma ya Ng'ombe, sisi ndo tuliperform pale, nilikuwa na rap.
Wa moto.
Okay.
Yani kwa ni muda mrefu, yani nimepita pita huko, lakini zote ilikuwa naangalia pale ambapo Mungu atatokelezea nifanye kitu. Yani yote nilikuwa napambana tu kuhakikisha kipaji changu kimefika sehemu. Nakumbuka siku hiyo challenge ambayo tuliipata, sidhani kama nishai kumwambia mtu mwenye hiyo studio. Tulikaa baada ya kurekodi rekodi akaona sasa tumeshakuwa wauni pale. Maana mimi nilikuwa navuta, nilikuwa nakunywa pombe sana tu. Ya baadaye tukawa tunatengeneza, tukawa tunakuwa kama wauni sasa, tuko kule mara yani tukawa kuna makundi fulani.
So sigara lakini, si ndio?
Nimetumia sana.
Sio sigara.
Hiyo nimetumia na hata kubwa nimetumia.
Ya kukuona wauni lazima ilikuwa ni kubwa.
Nimetumia nini? Yeah. Kubwa ndio ilinifanya kabisa tuonekane wauni, kwa sababu vile na upole wangu ulikuwa huwezi kutegemea kama naweza kufanya hicho kitu. Na hii kitu mama hajai kujua kabisa. Lakini yani labda atajua sasa hivi, yani hajai kujua kabisa. Kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye na hide sana. Yani nilikuwa ni mpaka ujue hicho kitu ni ngumu sana. Kwa hiyo baadaye vile mzee akaja akatuita kikao, siku ile ilikuwa ni hatari. Siku ile ilikuwa ni hatari. Yani siku ile ndo anatuambia bana, sasa mmekaa sana studio kwangu, naona magenge hapa ya uhuni yamekuwa mengi sana. Leo ninahitaji muondoke. Yaani leo nataka muondoke kabisa hapa, sitaki kabisa kuwaona. Na najua mtanifikiria vibaya, lakini mtakuja kunikumbuka baadaye. Sitaki kabisa kuwaona kwenye hii studio. Mshatengeneza uhuni hapa, wanawake wanakuja, mnafanya vitu vya ajabu mitaani huko, tunasikia vitu vya ajabu. Sitaki kabisa kuwaona hapa. Nilikuwa naitwa Speech Wise.
Ndio jina lako hilo.
Nilikuwa naitwa Speech, kwa hiyo kwa speech kwa sababu nilikuwa naandika sana mashairi. Kwa hiyo mzee alitufukuza siku hiyo. Mzee nililia sana siku hiyo. Nililia sana. Yaani nililia sana. Yaani mpaka tupiga magoti, mzee tusamee. Tunaomba basi hata wiki basi tupigie wazazi watusaidie hata nauli. Akasema no, yani nauli mimi na gari hilo hapo naenda Dodoma. Nitawapitisha Chalinze, nitawapeni 5,000 5,000, mrudi Dar mtajua mfanyeje. Hizo nyimbo mlizozirekodi zinawatosha kutoka. Nyimbo mtu si anatoka na nyimbo moja tu. Sasa hizo nyewe mshakuwa nazo 10, mnafanya nini hapa? Mmetengeneza vigenge vya wauni na mimi hii ni ofisi. Mnalala studio, makapeti yanaharibika, mnafanya vitu vya ajabu humu ndani. Kwa hiyo ondokeni. Situation hiyo ilikuwa ngumu sana kwa. Nakumbuka siku ile yule mzee tulimuomba sana, baadaye akasema sawa, alitupa sijui ni 20,000. Tulipanda mabasi ya 8,000 ya kuja Dar. Kwa mara ya kwanza mimi kudondoka kwenye basi nikiwa nina njaa. Nilidondoka kwenye basi karibu dakika 10 nzima pale katikati kwenye line ile. Yani nilidondoka kabisa pale pap.
Njaa na mawazo lakini.
Njaa, mawazo, sijui ninachokifanya tena, yani unajua ile sasa uelewe ufanye nini, nilidondoka siku. Kwa mara ya kwanza nilidondoka, hiyo ndio sijai kusahau. Nilikuwa na jamaa wangu anaitwa Boniface. Ndo akanichukua pale akaniweka kwenye kiti, wakanipanipa maji pale, wa safari ya wema akatupa kama kachakula, lakini hilo gari ni bovu 8,000, kumbuka ndo toka Moshi kuja Dar, ilikuwa sijui hata gari inaitwaje ile, lakini tulifika usiku sana. Fika usiku gari ilikuwa inasimama, linatengenezwa, linatolewa matairi, wanalifunga, wanalinani, yani hivyo mpaka tunafika. Lakini ndio hivyo ilinipa nguvu sana ile kitu. Baada ya kufika Dar, hiyo kitu ilinipa nguvu sana.
Ukarudi tena Keko Magurumbasi.
Pale pale kwa brother, na alinipokea na tuliendelea kuishi.